OGOPA WAKENYA bwana, OGOPA WAKENYA. Sasa sahii akaunti ya polisi ya Tanzania imehackiwa na Wakenya. Sasa sahii sisi ndio polisi wa Tanzania. Wakenya wana control polisi ya Tanzania.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
Kuku wewe.
We will occupy the Tanzanian High Commission.
Your days are numbered. Hatukuogopi. Sisi Watanzania tumeishi nao hapa na amani. Wako wengi Mwembe Tayari, wako wengi hapa Kizingo, wengine omba omba na manini, hatujawadhalilisha.
Na mnashindana na watu wa Kenya kweli? Kenya kuna watu wamesoma ma ITS, kuna watu wamesoma. Oh, Kenya ni nchi ya wasomi.
Halo shetani. Ile maombi nilikuomba uende huko Tanzania, kumbe ulifanya ukweli.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu.
Kuku wewe.
Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huko.
Ukainunua Kenya wakati nchi yako tu hauwezi ukaicompare na nchi ya Kenya. By the way, Kenya imetuzidi kila kitu wanangu. Mimi naongea kweli, sio kwamba labda mimi sio mzalendo au labda mimi sio Mtanzania. Hapana, mimi ni Mtanzania halisi, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli wanangu. Tanzania ni nchi tajiri, Tanzania ni nchi ya amani, lakini huwezi kucompare na nchi kama ya Kenya. Kenya wametuzidi kila kitu, wametuzidi fedha, thamani ya hela, wametuzidi mafanikio, maendeleo ya nchi, wametuzidi vitu vingi. Kenya kuna mpaka makao makuu ya Google by the way wanangu. Nyinyi bado mnakuwa bishi na mnashindana na watu wa Kenya kweli? Kenya kuna watu wamesoma ma ITS, kuna watu wamesoma. Oh, Kenya ni nchi ya wasomi.
Halo shetani. Ile maombi nilikuomba uende huko Tanzania, kumbe ulifanya ukweli. Sasa umeenda huko ukaongea kwa mama, umechanganya wote huko Tanzania, mama amefunga watu kwa jela. Sasa hii Tanzania ikaliki bwana, shetani bwana. Uliingia huko lini? Ukasema uanze na president. Na hii mambo ya account ya polisi kuchukuliwa, nani uliongea aje na Wakenya ndio wakachukua hiyo account? Kwani inaonekana Watanzania hawajasoma kuliko Wakenya.
This man. Guy, anyway.
Tanzania iko nyuma. Sasa mimi nataka uende Uganda sasa, shetani. Kuunganisha Uganda na Tanzania wapigane. Na ile karibu waishe, wapigane wauane, sisi tutakuja kuamua. Huyo huyo Museveni, wapigane na Samia Suluhu. Bure kabisa.
Who did this to us? God have mercy upon.
We are giving Suluhu Hassan 24 hours to release Boniface Mwangi and our comrade Agatha Atuhaire. Failure to which we will occupy the Tanzanian High Commission.
Mama Suluhu ajue kwamba wananchi wa Afrika hatumuogopi. Hatumuogopi na tutapigania haki zetu mchana na usiku.
Hiyo ni sawa.
Makofi.
Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi. Ilitokea bahati ya kuwa mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka. Lakini unapokwenda kutishia wananchi wako, kutishia wananchi jirani, ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Na mama, watuaibisha.
Tumeharibu kwetu. Huyu Suluhu Samia ameona tumeharibu kwetu. Samia Suluhu. Tumeharibu kwetu na tunaandika mamaid. Wasanii wao mahali wana perform wanapata pesa mzuri. Si ni hapa Kenya. Mimi I'm talking like this because mimi sina nini uhusiano na watu wa Tanzania na sioni kama naenda. Resources yenye iko Kenya yetu ni tamu na tunapenda Kenya.
Mama Suluhu Hassan. This is of last warning. Yes. Last warning. Don't touch Kenya. Don't try to touch Kenya. Martha Karua kikatiba ni lawyer wa East Africa. Inafaa aende mahali popote. Hata leo hii ameenda Uganda kurepresent Really? Besigye. Wewe Mama Suluhu, who is Suluhu Hassan? Wewe ni nani? Wewe unaweza kojoa kwa balcony.
Heshimu wa Kenya. Na Kenya tuko na watu wasomi international. Sio mambo ya Tanzania hapa. Mtu anafika grade 1 anakuja ati amesoma. Class 2. Heshimu wa Kenya.
OGOPA WAKENYA bwana, OGOPA WAKENYA. Sasa sahii akaunti ya polisi ya Tanzania imehakiwa na Wakenya. Sasa sahii sisi ndio polisi wa Tanzania. Wakenya wana control polisi ya Tanzania. Tunataka Wakenya sasa waambie polisi wapange polisi sasa vile watafanya kazi. Eh? Tumeni polisi waende duty, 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 duty. Kwa sababu unaona Wakenya, we are very sharp than Tanzania. Ndio tunaambianga Tanzania kila siku, nyinyi bado mko nyuma kielimu. Bado you are backward in education, man. We can immaculate you. Bure kabisa.
Tumeshaingia kwenye midomo ya Wakenya, kwenye midomo ya mamba. Ndio kabla hujavuka mto usitukane mamba. Sasa sisi tukatukana mamba kabla hatujavuka mto. Mama umeshatuingiza kwenye mdomo wa Wakenya. Sasa hivi tutasikia kila aina matusi ya Wakenya. Kama waliweza kumpiga rais wao na kiatu cha uso, na sisi sijui tutaingia wapi? Imagine mtu anatoka Kenya anaenda kupiga kula Uganda. Imagine. Anaenda anafungia eti ofisi eti ya Freemason. Imagine eti ofisi ya Freemason nayo inafungiwa. Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia mtu anafungua polisi yake binafsi. Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia. Yaani mtu amelewa huko anapigia zimamoto. Anapigia zimamoto, zimamoto inaingia pa, wanaenda pale wanamkuta mtu amelewa. Eti anaulizwa maswali, moto upo wapi? Anakwambia usubiri tu utakuja. Imagine. Wangu ya Kenya jamani, kwani nyinyi wazazi wenu nyinyi mama yenu na baba yenu walizaliwa lini? Yaani mama yenu na baba yenu ni wana kina nani yani? Ni nani? Tumjue.
Anasema tutaenda Tanzania kufata wenzetu, tutaenda kuangalia kesi ya yule Tundu Lissu na tutafuatilia vilivyo. Mama Suluhu, your days are numbered. Hatukuogopi. Sisi Watanzania tumeishi nao hapa na amani. Wako wengi Mwembe Tayari, wako wengi hapa Kizingo, wengine omba omba na manini, hatujawadhalilisha, hatujawafukuza, wanauza na manjugu na makahawa, hatuna shida. Machungwa inakuja Kongowea, hatuna shida. Lakini mambo kama ni haya kudhalilisha kina Willy Mutunga, kina Hussein Khalid na maactivist wetu na Wakenya, basi tunasema enough is enough.
Nchi haiendeshwi na mabavu mama. Wewe kama mama unajua, kwa sababu wewe ni kiongozi kuanzia nyumbani. Wewe ndo unategemewa kwamba wewe ulete jamii pamoja, lakini inapokuwa wewe ndio wa kwanza kutenganisha watu haipendezi, kwa sababu si sifa ya mwanamke. Kauli yako ulioitoa kwamba sisi tumeharibu Kenya, sisi ni nchi ambayo tuko na demokrasia na tunaweza kujiexpress ili kutoa yale matakwa yetu ambayo tunataka ili kuwe na mabadiliko.